Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo tukiwa Jumamosi ya tarehe 22. Karibu sana, na wale ambao wako Marekani wanatupata ni asubuhi kabisa ya saa 12 ya asubuhi, na wale ambao wako Afrika ni karibuni saa 7 ya mchana, na wale ambao wako Kanada, maeneo mbalimbali duniani kote, kufuatana na mazingira unaotupata, basi karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Habari kuu katika siku ya leo tunajikita bado Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, bado ambapo machafuko makali bado yanaendelea maeneo yale. Lakini kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe ndani ya channel hii, like, comment, ili habari zaidi zitakapokuwa zinafika uwe wa kwanza kuzipata ndani ya channel hii ya Muteba TV. Leo tumekuandalia mambo mengi sana ambayo yanapatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwemo mikoa mingi sana, Bukavu, Goma, tukiwa tunaenda mpaka Butembo, Sake na maeneo mbalimbali, na tukija Uvira, Kamanyola, na tukiendelea Fizi pale, tukienda mpaka Minembwe, tukienda hata kwenye matarafa mengi sana ambayo yanapatikana machafuko, mahali ambapo masasi yanazidi kusikika kwenye mji mzima au kwenye mikoa hizi mbili, ambapo adui au waasi wa M23 pamoja na wengine wakiwa wanashambulia wakazi wa mji hiyo au wakiwa wanashambulia serikali. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Karibu sana. Minembwe, watu zaidi ya 30 wamefariki baada ya FARDC kufanya mashambulizi makali ya droni ambayo walipandisha kabisa na kubomoa mkutano wa waasi ambapo alikuwepo kiongozi wa waasi maeneo yale Bwana Makanika. Lakini imeweza kudhibitika kwamba wote ambao walikuwa nao kwenye kikosi kile wameweza kufariki, zaidi ya watu 30. Pigo kubwa sana ambalo limeweza kupatikana upande wa Wanyamulenge pamoja na Wanyarwanda. Hata Kagame pia amesikitika sana kwa habari hii baada ya kusikia huyu jamaa Makanika kuweza kufariki. Lakini kipi kimetokea baada ya Makanika kufariki? Wameweza kushimika uongozi mwingine. Watu wameweza kutupa ripoti ya kwamba Kagame ameweza kushimika viongozi wengine maeneo yale kabisa, ambao wameweza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanaonekana kwenye ofisi mbalimbali za serikali wakiwa wanasema kwamba wamepiga Minembwe na wamekamata. Wameweza kufanya mashambulizi makali sana pale jana, makali kabisa, na kufukuza FARDC. Lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa wachukue tena mji mzima au teritwari yote ya Minembwe. Kwa hiyo baada ya hapo wameweza kushimika viongozi wengine ambao wako na lengo na walikuwa na lengo ya kukamata ya mji mzima au region yote na maeneo yote ya Minembwe, ya maeneo yote. Lakini kweli waliweza kufanikiwa, wamepiga sana na wakakamata Minembwe zone yote, wakamiliki kabisa samani, na FARDC wakaweza kukimbia na vifaa vingi sana. Lakini FARDC mpaka muda ule watu wengi wameweza kujiuliza wameelekea wapi? Wameweza kuelekea kwenye vijiji, unajua maeneo yale kuna mapori mengi, wameweza kutulia maeneo fulani ambako watu wengi wanatangaza vijiji mbalimbali pale kwamba waliweza kuingia kwenye kijiji hiki wakiwa wanaelekea Fizi, lakini ukweli ni kwamba hawakwenda popote, wameweza kuachia mji ule, lakini walijua tu wale wa jamaa pale hawana nguvu kwa sababu ni muda mrefu. Unajua pale Minembwe kunaongozwa na Watusi ni wengi sana ambao wanaitwa ni Wanyamulenge. Ya, ni Wanyamulenge ndio wanaongoza pale Minembwe, ni wengi sana ambao wanapatikana pale. Basi waliweza kuunda kikosi chao cha kujitetea na kujilinda kwa sababu walikuwa wana mali zao, ng'ombe pale ziliweza kuisha, wana wengine walikuwa wanasema walikuwa wananyanyasa, kwa wakawa wameandaa kikosi hicho cha kujilinda, kulinda kabila yao pale. Sasa kile kikosi kimeweza kufanya mashambulizi makali sana baada ya kiongozi wao na zaidi ya watu 30 kufariki, ili wakamate santre kabisa ya Minembwe ili waweze kuzika viongozi wao maeneo yale. Wameweza kufanikiwa na kushika pale, lakini baada ya FARDC kutoka kwenye mji ule wakaenda kabisa pembeni ya mji wakakutana na wazalendo na wamerudi, kwa sababu walikuwa na silaha nzito nzito. Juu kifupi kwamba walivamiwa kwenye ofisi zao, walivamiwa. Sasa kama mtu umevamiwa na ulikuwa utegemea kama kutatokea vita, lazima unatoka kisha baadaye utarudi. Kwa hiyo wakarudi kabisa na pamoja na wazalendo na kutandika wale wajamaa wote, wakatoka kwenye mji wa Minembwe na maiti zao zaidi ya watu 30, labda wakazike Rwanda, kufuatana na watu walivyokuwa wanazungumza. Lengo lao lilikuwa ni wazike maiti hayo kwenye mji santre wa Minembwe, lakini imeweza kushindikana, wametoka na maiti zao. Kwa hiyo mpaka sasa haijulikani kwamba wako wapi, lakini kwa sasa FARDC wamedhibiti tena mji wa Minembwe kwa sababu kile kikosi cha pale hakina nguvu yoyote ya kufanya kazi kabisa, bali waliweza kuvamia ngome za FARDC. FARDC ikabidi wakimbie, na walikimbia kabisa, wakatoka mazingira yale, masasi iliweza kulia. Kwa wameweza kuonekana kabisa kwenye mitandao ya kijamii hapa wakiwa wanajitapa, wakiwa wanaonekana kwenye ofisi zote za serikali maeneo pale Minembwe Centre, lakini kwa sasa wameweza kuwapiga tena na FARDC inadhibiti sasa hivi tunavyoongea leo tarehe 22 au levende mwezi wa pili, Jumamosi au Sandi, basi Minembwe inadhibitiwa na FARDC pamoja na Wazalendo. Tuendelee na habari zetu kwenye mji wa Uvira pale ambapo mashambulizi makali yameweza kuonekana usiku wa leo kwa mkia, yani usiku kwa mkia leo. Mashambulizi, masasi, mlio masasi yameweza kusikika, silaha kubwa na ndogo, watu wengi wakiwa wanajiuliza ni nini, kitu gani kinachoendelea, lakini watu wakiwa wanajiuliza ni M23 wameingia au ni namna gani? Ni kwamba hayo masasi ambayo yamesikika, wana Uvira, tulieni ndani, tulieni ndani kabisa. Ni kwamba ni wale maaskari wenu kabisa wa FARDC na wale wengine wanaoiba ndio waliokuwa wanapiga masasi ndani ya usiku. Kumbuka FARDC sio wote ndio wabaya, sio wote ndio wabaya. Kuna watu wamejivika ngozi ya FARDC, kumbe ni M23, wengine ni Wanyarwanda ambao wako pale na Wanyamulenge. Kwa hiyo wanatumia tu hiyo njia ili kuvuruga usalama wa jamii, lakini Uvira inadhibitiwa na wazalendo na jeshi la FARDC kabisa. Baada ya FARDC wale ambao walianza kukimbia na kutoka, kikosi kile kimeweza kutoka na kumeweza kutumwa kikosi kingine pale Uvira, ndicho ambacho kinalinda amani pale na pamoja na wazalendo. Kwa hiyo masasi imeweza kusikika usiku mzima, ni wale waporaji ambao wanazidi kuiba mali za raia, ya mali ya raia. Kwa hiyo wana Uvira, tulieni kabisa, hakuna kitu kibaya chochote, na wala muasi au M23 hawajafika, wangali mbali sana na maeneo ya Uvira, wangali mbali kabisa, mbali sana. Lakini kitu gani kimetokea baada ya mwezi mzima sasa leo kutimia baada ya M23 kukamata mji wa Bukavu? Baada ya hapo hatujaona kinachoendelea chochote kama vyombo vya Muteba TV, hakuna habari yoyote ile ya kutisha ya kwamba kuna habari kadhaa au kuna kitu fulani, bali tu ni fimbo zinazotawala pale Bukavu. Bukavu kunatawala fimbo nyingi sana kwenye kuna kitu wanaita salongo, yani wanaofanya usafi mifereji yote wanazibua, wanatoa mchanga, wanatoa vimakopo. Kwa hiyo watu wanashuhudia kabisa kwa sasa miji miwili hii ambayo ni ya Goma pamoja na Bukavu sasa hivi inatakata, iko kwa usafi, lakini watu wanafanya usafi kwa kuogopa. Wameweza kutumia ujumbe huru kwamba wanaogopa fimbo sana. Wanasema watu wa pale wa Mushi wanaogopa fimbo sana. Hiyo ni watu wanatuma maoni yao, pia wanakuwa wanazungumza hivyo. Lakini pia kufanya usafi sio vibaya, sio mpaka uende upigwe fimbo ndio ufanye usafi. Fanya usafi ni kitu cha maana sana, ni jukumu la kila mtu ili kuepukana na magonjwa na kila kitu na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikaathiri maisha ya binadamu. Tusisubirie tu fimbo na kupigwa ili kufanya usafi. Usafi ni kwa ajili ya kila mtu, lakini usafi huo ni wa lazima maeneo yale Bukavu. Ni maeneo ni lazima kabisa, kwa sababu kama ukwenda kusalongo wanavyoita unapigwa fimbo sana. Lazima kila mtu anaingia barabarani. Tumeshuhudia watu wengi wameingia, wanaokoropa, wanaofanya kila kitu, yani usafi ni mwingi sana, mifereji yote imezibuliwa, na yeyote ambaye ana ganda la ndizi hawezi akatupa barabarani kwa sasa. Kwa sasa kabisa, yani kila mtu anazingatia usafi, na hiyo ndiyo watu wengi wanaotaka watu wafanye usafi, na hiyo pia ni vizuri zaidi, japokuwa iko chini ya mamlaka ya M23. Kwa hiyo watu wengi wanaonekana na wazee na vijana wanaingia kufanya usafi. Hiyo ndio habari kuu kwenye mji wa Bukavu tangu ikamatiwe mwezi mzima. Lakini pia hata M23 sio wengi sana maeneo yale, nafikiri tumeweza kupandisha habari hizo. Kuna ushuhuda mbalimbali ya kwamba ni wadogo sana, kama ni wengi kwenye mji wa Bukavu hawafiki hata 50 ambao wanaochunga pale. Kwa hiyo na wengi wao wako kule mbele kabisa kwenye uwanja wa vita pale Kamanyola, ambapo tayari Kamanyola ipo, lakini pia kuna maskari wachache sana ambao wamebaki pale, huku wengine wakiendeleza na mashambulizi kuelekea kwenye tarafa la Uvira. Mashambulio makali sana yanaweza kuripotiwa maeneo mbalimbali wakiwa wanaelekea tarafa la Uvira, lakini bado wangali mbali sana na mji wa Uvira, lakini lengo lao ni kwamba wakamate Uvira na kuendelea. Na ilikuwa inatakiwa kwamba wanapokamata Bukavu siku 3 wao wameshaingia Uvira, kwa sababu Bukavu unajua ni mji mkuu na kulikuwa maaskari wengi, pia kuna vifaa vingi vya kivita, lakini wameweza kuikamata tu kwa muda mdogo. Lakini Uvira kwa sasa imekuja kuwa ngumu kuishika ovyo ovyo. Uvira imekuja kuwa ngumu kabisa kuikamata ovyo ovyo. Kwa hiyo walitegemea hivyo, lakini kwa sasa hiyo habari haipo. Ni mwezi mzima wangali mbali, hata zone ya Uvira ndo wanaanza kuikanyaga, lakini kwa shida sana, kwa shida sana, kwa shida sana, na wangali mbali, kwa sababu vikosi vikali sana viko maeneo yale, wakiwemo wazalendo pamoja na FARDC ambao wale ambao wanasapoti serikali. Goma, habari ya Goma bado ni mbaya sana, kwa sababu pia kumeweza kuripotiwa machafuko mengi sana ya watu kufa na njaa Goma. Watu wanakufa na njaa Goma, hakuna pesa, hakuna chakula, hakuna chochote. Watu wanakufa na njaa kwa sababu hakuna kinachoendelea maeneo yale. Unajua Goma ilikuwa inategemea vijiji vingi sana pale, na Goma pia inawasiliana na Kinshasa moja kwa moja baada ya uwanja wa ndege kufungwa. Unajua uwanja wa ndege, ndege zilikuwa zinaleta vyakula kutoka Goma, vyakula kutoka Kinshasa vinakuja Goma na vya Goma vinaenda Kinshasa. Ni miji ambayo ilikuwa inategemeana sana. Mji ule ni mji mkubwa ambao pia ulikuwa unapeleka chakula kingi sana hata Kinshasa, na vyakula vya Kinshasa pia kama vile ya kuweka kwenye madukani vilikuwa vinatoka mazingira ya Kinshasa kule. Lakini kwa sasa njaa inapiga watu, wamama wanahangaika, watoto njaa, utapia mlo unaweza ukaingia muda sio mrefu kwenye mji wa Goma, kwa sababu hata kwenye maduka vyakula hamna. Lakini vimeweza kushuhudiwa kwenye mitaa mbalimbali, wakina mama, wakina baba, vijana wameweza kufungua maduka mengi sana ya vyakula. Wameweza kufungua maduka mengi sana ya vyakula ambavyo vilivyoporwa. Wanaposema kuporwa, ambavyo waliiba kwenye mastore, waliiba kwenye maduka za watu, lakini wameweza kutereka pia kwenye maduka za watu. Watu wengi sana wameweza kutumia ujumbe wakasema, kwa nini ufungue duka? Kama watu wa Goma mnatusikia, na kama wewe ni mmoja wa mtu wao ambao umefungua duka kwa mali ya wizi maeneo yale ya Goma, kwenda kupora mastore za watu, kupora maduka za watu, na wewe ukaenda kufungua duka lako, hiyo sio maendeleo kabisa. Kama channel ya Muteba TV tunatangaza habari hiyo ya kwamba hiyo sio maendeleo, bali tafuteni kwa jasho na kila mtu atafute kwa jasho. Vita ipo Kongo, lakini pia wakongomani wengine wanaendelea kufaidika kwa mali ya wizi. Watu wameweza kufungua maduka hayo, kwa nini ufungue duka kwa mali ya wizi? Mwenzako analia, wewe unafungua duka kwa mali ya wizi. Channel ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zaidi uwe unazipata hapa kwenye channel ya Muteba TV. Karibu sana kwenye habari zetu, tunaelekea kwenye mji wa Butembo. Mapambano yameweza kuripotiwa kabisa karibu na Butembo. Kuna miji fulani inaitwa Lubero. So Lubero pale hatujajua sasa vizuri kwamba kitu gani kilikuta pale. Maaskari walikuwa maeneo yale kwenye mji wa Lubero. Mapambano yameweza kuripotiwa tena katika siku ya leo, na wale ambao walionekana kwenye uwanja wa vita waliweza kupigwa bomu kubwa kutoka kwenye uwanja wa vita, na bomu ikawafinika. Bomu iliwapiga ikawachimbia kwenye udongo, ikawaangia udongo, lakini wote wameweza kutoka salama. Wanajeshi takribani 7 ambao walikuwa kwenye uwanja wa vita mstari wa mbele, bomu iliweza kuanguka, na tunashuhudia wakiwa wanashukuru, wanasema kwamba kwa kweli tumepona. Hakuna aliyepata shida, hakuna aliyeumia, hakuna aliyekufa, lakini bomu ilipiga katika, iliwasambua. Iliwasambua wakaruka kule, wengine wakafinikwa kwenye udongo. Lakini bahati yao nzuri pale Lubero ni kwamba hawakupata shida yoyote. Ila mashambulizi ni makali sana pale maeneo yote ya Lubero, ni makali kati ya jeshi la serikali pamoja na M23. Lakini pia serikali au na watu wengine wanazidi kuangalilia, wanasema kwamba wanajeshi wa Rwanda wako pale Kongo na ni wengi sana wako pale. Lakini sasa je, Rwanda wanachia nani? Hayo ni maoni ya watu ambao wanazungumza. Wanajeshi wengi sana wa Rwanda wameweza kuingia Kongo kwenda kufanya mashambulizi, lakini jinsi wanavyozidi kusonga mbele na mashambulizi, wanavyozidi kuchukua mikoa mbalimbali kwa kujichukulia, tunaweza kusema ni kujichukulia kwa sababu hakuna mapambano yoyote inayoshuhudiwa maeneo yale, bali wanaingia tu bila mtutu, maaskari wanakimbia, waangali mbali, wao wanatoka pale. Manake Ni kwamba wanajichukulia tu mikoa, wanajichukulia vijiji hivyo. Lakini sasa hapa pia kuna siasa kubwa ambayo au politiki kubwa ambayo ipo pale, serikali inaangalia. Baada ya wao kuingia wanazidi kuwa wachache, wanazidi kuwa wadogo sana, wanazidi kupanuka, wanazidi kuwa wanaingia kabisa. Unajua Kongo ni kubwa sana na Rwanda ni ndogo sana. Sasa wanajeshi wengi wako maeneo yale kwa sababu M23 wameshaisha baada ya kukamata tu Bukavu, Goma, wamebaki wachache, sio wengi sana. Kwa hiyo ikabidi wanajeshi wengine wa kutoka Rwanda ambao walitumwa na Paul Kagame wakaweza kuingia kwenye uwanja wa vita kwenda kuweka nguvu kwa M23, na ndio ambao walikuwa wanaendeleza na mashambulizi. Lakini na hao pia wanazidi kuwa wadogo, bado wakamata mji wa Bukavu wanaweza kuonekana wadogo wadogo sana, na jinsi wanavyozidi kusambaa na kusonga mbele wanazidi kuwa wadogo. Kwa hiyo serikali ikijipanga vizuri, na kama hivi, kama taarifa yetu ambayo tuliirusha hapa, vile vifaa vya kijeshi ambavyo umeona vingi sana ambavyo vimeweza kuingia kwenye mji wa Kongo, hatutawaambia ni nafasi gani, na ndio maana tuliweka tu tukasema hatutawaambia ni maeneo gani, kwa sababu hatutawaambia kama vimeingilia wapi na viko wapi, lakini tumeonyesha tu picha na muweze kuangalia kwamba mashambulizi yanaandaliwa mazuri sana, wanagonga, watagonga na wataingia mpaka Rwanda. Kwa hiyo hayo ndio mashambulizi. Kwa hiyo Rwanda pia na yenyewe itajipanga sana kwenye mashambulizi haya ambayo DRC inapanga, kwa sababu kumbuka DRC sasa hivi imeweza kujiunga kabisa na Bwana Putin. Na Bwana Putin. Unajua Putin ni hatari sana. Lakini habari zingine ambazo tunazo katika siku ya leo, Jenerali mkuu wa Rwanda ameweza kuwekewa vikwazo vikubwa sana na rais wa Marekani Donald Trump ameweza kumwekea vikwazo vingi sana ambavyo vinaweza vikamsababishia kabisa vikwazo ambavyo hata nchi hiyo haiwezi ikasaidiwa. Lakini tumeweza kushuhudia rais au watu mbalimbali wa pale Rwanda, viongozi wakiwa wanazungumza hivyo vikwazo ni vidogo sana na haviwezi vikatingiza nchi na haviwezi vikasababisha vita kuweza kurudi nyuma pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa hiyo na vikwazo hivyo vinaendelea kama vile wamefunga, wanaweza wakafunga dawa, wanaweza wakafunga misaada mbalimbali ya kutoka Marekani. Unajua Ufaransa hata kama inasapoti Rwanda, Ufaransa pia ni upande wa Amerika pia. Ya, ni upande wa Amerika, Ulaya wote ni upande wa Amerika. Kwa hiyo hapa ni kama vile wanaanza kupingana nchi za Ulaya pamoja na Amerika kwa sababu ya mali za kujichukulia za wizi kwenye taifa lile la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu sana kwenye habari zetu, habari ni nyingi sana. Make sure umeendelea kusikiliza video hii mwanzo mwisho ili upate kuelewa. Andika maoni yako mahali unapopatikana. Kabisa hapo pia inaweza ikapendeza sana kwenye channel ya Muteba TV. Usikose kusambaza kwenye magrupu maeneo mbalimbali ili habari ziweze kufikia watu wengi sana. Tunamalizia habari zetu kwenye mji wa Sebele. Pale kwenye mji wa Sebele mapambano pia masasi imeweza kusikika usiku baada ya baadhi ya FARDC ambao walitoka kwenye uwanja wa vita pale Minembwe na kuingia pale, basi wameweza kuonekana ni wengi sana kwenye miji, wanaonekana hawana chakula, maisha ni magumu, wengine wao wanaanza kupiga masasi ovyo ovyo na kupora vitu vya raia maeneo yale. Kumbuka FARDC ndani mwao mko waasi wanajaa, mko watu wengine wanavaa ngozi ya FARDC kuchafua serikali, kumbe sio serikali ya, kumbe sio wanajeshi wa serikali, ila wao mumule tu. Wao wenyewe ni Wanyamulenge, wengine pia ni Wanyarwanda ambao wako ndani ya serikali. Lakini pigo kubwa sana ambalo limepigwa pale Minembwe, hapana, wale wanajeshi ambao wanapatikana Minembwe ni kuwavulia kofia, kwa sababu kulikuwa kikosi kikubwa sana. Uwanja wa ndege umeweza kurudi ndani ya mikono ya serikali na Minembwe Centre imeweza kurudia ndani ya mikono ya serikali. Unajua jana watu wengi sana wameposti kapicha fulani ambapo yule mama alikuwa anaenda anaimba kwenye zile lugha zao za asili asilia, na wengine kuonekana kwenye maofisi mbalimbali za serikali wakiwa wanasema mnaona Minembwe, mnaona Minembwe, Minembwe FARDC wamekimbia, na wale wamama wote wa Kinyamulenge wakiwa wanasherekea, wanaruka, wanasema Minembwe imegombolewa. Lakini kwa sasa Minembwe tena iko mikononi mwa serikali. Leo tarehe 22 Jumamosi kabisa mwaka 2025. Channel ni Muteba TV, habari tunazitoa kwa wingi sana hapa. Endelea kusikiliza habari, ni asubuhi, mchana, jioni. Kwa hao ambao kwa Marekani wameipata asubuhi kabisa, lakini pia mchana wataipata na jioni pia wataipata. Na wale ambao kwa Afrika mchana wa leo saa 7 huko Afrika saa 8 mmeipata habari hii, lakini pia ikifika jioni ya saa 12 hapo Afrika mtaweza kupata zingine habari, na zingine habari pia mtaamka nazo saa 6 usiku hapo kwenye channel ya Muteba TV. Kama ni mara kwanza kuingia, subscribe, like, comment.
Lakini pia tuna ofisi zetu maeneo mbalimbali, namba za simu tusha kuzitoa na tutaziweka tena hapa, namba za ofisi za kuweka message au SMS au maoni yako yoyote unaweza ukaweka, au una habari matukio mbalimbali unaweza ukatafuta kwa namba hiyo, na pia tunaweza kuyatangaza. Ya, hapo ndipo tunapoendelea na matangazo yetu katika siku ya leo. Habari kuu katika jioni ya leo ni kwamba M23 hawana nguvu kabisa kwenye uwanja wa vita, na habari nyingine namba 2 ambayo inavuma kwenye mtandao wetu wa Muteba TV, Minembwe imeweza kugombolewa na jeshi la FARDC pamoja na wazalendo, na maiti zaidi ya 30 ya waasi waliokufa pamoja na kiongozi wao Makanika, wote wameshindwa kuzikwa kwenye Minembwe Centre, wameweza kupelekwa huko, kama watapeleka Rwanda, kama watapeleka porini huko kwenda kuzika, hiyo haituangalii sisi kama channel ya Muteba TV, bali sisi kinachotuangalia ni kutangaza kwamba wamezika wapi. Sisi wafanya siasa, bali tunaangalia imezikwa wapi. Lakini habari zingine tutakazokuwaletea ni kwamba viongozi wote wa Muteba TV wanawasalimu chao.